Yaani hivi vyombo ni vichafu hivi, hakuna mtu yeyote ambaye anaosha. Huyu mtoto anafikiri mimi nitamvumilia mpaka lini? Huyu mtoto ananichukulia mimi kama mjinga eh? Ananiletea kiburi mimi. Anafikiri yuko na wazazi wake. Hanijui vizuri. Huyu ni mtu mzima. Kama anaweza kuacha kazi ambayo nimempatia akaenda kulala, huyu ni mtu mzima. Yaani ananikasirisha, hatanijua vizuri. We Paula, Paula wewe, kwani nimekuita wewe? Eti we pakapori. Nimemwita huyu ndorobo ndogo, sijakuita wewe. Wewe unaitwa Paula siku hizi huku ndani, kwa nini ukae ukatulia? Hapana madam, nilikuwa nimekaa kweli nikatulia kabisa, lakini sasa madam, huyo mtoto alikuja huku jikoni akawa anafanya kazi. Baada ya kuja huku jikoni akiwa anafanya kazi, basi kwa bahati mbaya, madam, unajua kilichomtokea? Ai, madam, sijui ameanguka. Yaani ameanguka, nimempeleka kalale kitandani. Anaonekana afya yake sio nzuri, imezoofu. Madam, unampatia kazi nyingi, anajiangusha baada ya kuona kazi eh? Ndivyo mnavyopanga hapa kujiangusha. Sikiliza nikwambie wewe, hakuna mtu atakayenichezea hapa. Kazi mtindo mmoja nitakayoipanga. Sasa ngoja niende huko chumbani nikamuone alikuwa anaumwa na nini. Anaonekana kabisa ana afya, ni mtegevu, hataki kufanya kazi. Na wewe hautonipangia ni nini cha kufanya, kwa sababu mimi ni bosi wako, sio mtoto mwenzio. Wewe huwezi kuniambia kwamba eti Paula anaumwa wakati mimi nilimwacha hapa haumwi chochote. Ameanza kuumwa lini? Baada ya kumpangia kazi. Maadamu wewe una watoto nyumbani kwako kweli? Yaani ukimwangalia hivi kabisa unamuona namna anavyotetemeka na baridi. Maadamu, muache yule mtoto apumzike. Hapati chakula kama kile wa baba yake walikuwa wanaleta. Tu mayai, tu maini, tu sausage. Maadamu, hapa kila wakati unampiga ugali na vidagaa kama tunavyokula sisi. Sisi tumekomaa, mautumbo yetu ni magumu kama plastiki. Hata ukiyafanyaje hayawezi kufanya chochote. Wakati mwingine sitakuwa hapa kuweza kukutizama, nitakuzaba mabao uangalie vitu vya kuweza kuzungumza nami, sio nazungumza tu vitu vya kipumbavu hapa. Huyu atamuua huyo mtoto wa mdosi. Sasa mtoto wa mdosi si ameanguka? Sasa nimemwambia ameanguka, amemfuata tena chumbani. Hii nifanye nini? Nifanye nini? Akili changamka, nipe mawazo ya kitu cha kufanya. Huyu atamuua salale. Ah, mtoto wa mdosi sasa hivi kweli kapata mama. Ah, salale. Au nimwekee dawa ya kuhara ashinde chooni ili nimsaidie mtoto wa mdosi. Wewe, nilikwambia nini? Si nilikwambia uoshe vile vyombo pale na ufanye usafi jikoni? Nilikwambia uje ulale kitandani. We ni mgonjwa mautiuti. Ungeenda basi ukalazwa hospitali na sio hapa ndani. Wagonjwa wanakaa ndani. Paula, usije ukaniletea huo uvivu wako. Sitoweza kuvumilia. Naomba unyanyue hiko kiuno chako hapo ukaenda kuosha vyombo sasa hivi. Na pale jikoni pawe safi. Tena pawe safi kweli kweli. Usilete ujinga hapa.
Mamdogo, naumwa, nasikia vibaya, naomba nipeleke hospitali, nasikia baridi, ndiyo maana nimekuja kulala, lakini nilikuwa nataka nivioshe mamdogo, ndipo nilipoanguka na dada Claudette akanileta chumbani. Mamdogo, sijala vizuri tokea jana na njaa nayo inaniuma. Ulitupikia ugali na marage, ilikuwa ni mbaya.
Eti umesemaje we mtoto? Niliwapikia ugali na maharage ulikuwa mbaya? Ina maana mimi napika chakula kibaya? Ulitaka ule nini? Hivi wewe unajiona kama ni mtoto wa tajiri eh? Maisha yako hayawezi kuyabadilika. Mama yako amekufundisha vibaya sana. We ni mtoto mdogo, lakini kila kitu unakipanga, kila kitu unachokifanya unataka mtu akuangalia kwa jicho la ziada. Wewe Paula, hauna ugonjwa wowote. Vile vyombo pale utaosha.
Mamdogo, kweli nilishindwa kula. Ule ugali ulikuwa una vijidudu, Tafadhali mamdogo, naomba nisaidie niweze kula chakula kizuri. Sijala chakula kizuri tokea baba ameondoka, na pia naomba dawa niweze kumeza baridi iondoke.
Unaniigizia mimi? Hata mimi pia nilikuwa naigizaga kwa mama yangu. Ongoza njia. Vile vyombo ni lazima vioshwe. Pumbavu kabisa. Tena una bahati leo mkono wangu hauwashi. Ningekuzaba vibao. Twende huko. Utaponea kwenye kuosha vyombo.
Alice, unashtuka kitu gani? Nimekuja nyumbani kwangu ili niweze kujua mtoto wangu yupo na anaendeleaje.
Oh, Meshaki mpenzi, kumbe upo. Unaendelea buheri wa afya kabisa. Meshaki anaendelea vizuri. Jamani, namna ninavyompigania huyu mtoto, hata mama yake Sofia mwenyewe hawezi kufanya kama ninavyofanya mimi. Amelala katika chumba chake. Nimeshtuka, nimeshangaa ni nani huyu anakuja kwa kufungua milango usiku huu. Kumbe ni wewe Lazizi. Karibu. Nimefurahi kukuona. Ina maana umepona kabisa. Meshaki, haumwi sehemu yoyote?
Mbona kuna rafiki yangu alikuja hapa akaniambia kwamba mtoto wangu anafanya kazi kama punda. Una uhakika kweli Alice unamtunza huyo mtoto vizuri? Kwa sababu unajua huyu mtoto ni mboni ya jicho langu. Chochote kibaya kitakapompata, kumbuka mimi baba yake siwezi kusamehe mtu yoyote, na mimi nipo kwa sasa. Huwezi kuniona hapa, lakini ipo siku nitarejea nyumbani kama kawaida na kuendelea na maisha. Huyu dada yako alitaka kuniua, alitaka kuniua kabisa, kuniondoa katika hii dunia. Hana akili kabisa.
Lazizi, unajua ni tamaa ya mali. Naona kama Sofia alikuwa ametamani hizi mali sana, na ndio maana akaamua kufanya hicho alichokifanya. Lazizi, najua kabisa huwezi kufikiria kama mimi na Sofia tunaweza tukawa ndugu. Ndio maana nimekuwa nikimchukia Sofia, kwa sababu anawezaje kufanya upuuzi wa namna hiyo? Anawezaje kumuua mwanaume ambaye amemzalisha mtoto? Yule mwanamke hana uchungu eti. Na ndio maana nilienda kumsweka ndani. Siko tayari aweze kutoka leo au kesho.
Ninachokitaka ni wewe kumwangalia mtoto wangu vizuri. Paula ndi priority yangu kwa sasa. Hayo mambo mengine yataweza kwenda tu. Na huyo dada yako kama nafikiri ataepa gerezani, hatoepa, atakaa kule mpaka kila mtu amsahau. Asije akaleta ujinga hapa. Yaani analeta tu ujinga ujinga. Anataka kuniua, anataka kuangusha Simba. Siwezi kumruhusu hata kidogo. Atajua mimi ni Meshaki na nimeaga kwetu.
Naungana na wewe Lazizi. Kuhusu huyu Paula, mimi nitamwangalia, nitambembeleza, hata akitaka nimbebe mgongoni niko tayari. Wewe tu kuwa na amani. Umesikia mpenzi? Mimi niko kwa ajili yako. Teddy, tunawezaje kumsaidia rafiki yetu? Kwa kweli amepitia katika changamoto kubwa, na haya matatizo yaliyompata hata wewe pia alishakupataga. Kwa hiyo sioni kwa nini tusiungane tukaweza kumsaidia Sofia. Najua wewe ni accountant, lakini mimi ni mwanasheria. Tunaweza sote tukaenda kumwekea dhamana, na mimi nitasimamia sheria ili aweze kutoka, kwa sababu kama kweli ameua mtu, mbona huyo mtu mwili wake haukupatikana eh? Yaani unatoka huko ulikotoka unakuja kuniambia mimi habari za Sofia zinanihusu nini? Ana familia yake, ina maana familia yake haiwezi kuja kumwekea hiyo dhamana? Ni mpaka mimi Teddy niache kazi zangu ofisini nikamwekea dhamana? Rene, mimi nina kazi nyingi sana, sina muda wa kupoteza hata sekunde moja. Sasa sijui kwa nini umenichagua mimi niweze yani kwenda kumfata Sofia eti naenda kumwekea dhamana kama nani? Aliamua kubeba mume wake mjeuri mwenyewe. Mimi sikumpeleka katika hiyo ndoa.
Hivi Teddy, kama unakosa rafiki wa kusimama na wewe wakati wa matatizo, unategemea ni nani ambaye atakayesimama na wewe? Mimi na wewe tunamjua Sofia vizuri kabisa. Tunajua changamoto ambazo amepitia kwa sababu alikuwa akitueleza mimi na wewe. Teddy, umesahau wewe namna ambavyo walivyokushtumu kwamba umemuua mume wako nilivyosimama na wewe, mimi pamoja na Sofia? Umesahau haraka eh? Sawa, kama hutaki kumsaidia mwenzako, mimi nitajipambana pale nitakapoweza.
Hakuna nilichokisahau, lakini Sofia si tulikuwa tunamwonya kila wakati kwamba huyo bwana sio mtu mzuri.
Kama huyo bwana yupo na anajua mke wake amefungwa, eh? Angekuwa anapaparika kwenda kumtoa. Wana pesa bwana, unajua wana shilingi ngapi? Zaidi ya bilioni 3. Mimi nikahangaike? Sofia alitakiwa kutumia mbinu zaidi na sio upuuzi. Na tunaaminije kama kweli hakutaka kumuoa huyo mume wake? Nitaaminije mimi eh? Acha kujitia unyonge wewe kwenye masuala ya watu. Shauri yako mwanasheria, nenda kapambane.